Mazungumzo ya kusitisha vita kati ya Marekani na Iran sasa yameingia katika hatua nyeti zaidi, huku pande hizo zikikaribia kukubaliana juu ya waraka mfupi wa ukurasa mmoja unaolenga kumaliza rasmi mapigano yaliyodumu kwa muda na kuleta taharuki kubwa katika siasa za kimataifa. Taarifa hizi zimetolewa wakati juhudi za kidiplomasia zikionekana kuzaa matunda baada ya wiki kadhaa za mazungumzo ya siri na ya wazi yaliyoongozwa na mpatanishi mkuu Pakistan. Kwa mujibu wa chanzo cha juu kinachohusika moja kwa moja na mchakato huo ambacho kilizungumza na Reuters, makubaliano hayo yako katika hatua za mwisho kabisa za kurasimishwa. Chanzo hicho kilisisitiza kwa kauli yenye matumaini makubwa, tunafunga hili hivi karibuni, tunakaribia sana. Kauli hii inaongeza uzito kwa ripoti iliyotolewa na Axios iliyodokeza kuwa waraka huo tayari umeandaliwa katika muundo mfupi lakini wenye vipengele muhimu vya msingi. Waraka huo wa ukurasa mmoja unaelezwa kuwa umebuniwa kwa mkakati wa haraka, ukilenga zaidi kusimamisha mapigano kuliko kushughulikia kwa kina chanzo cha mgogoro. Taarifa kutoka kwa vyanzo vya kidiplomasia zinaeleza kuwa waraka huo unaweza kujumuisha mambo kadhaa muhimu, ikiwemo kusitishwa kwa mashambulizi yoyote ya kijeshi mara moja, kuondolewa au kupunguzwa kwa vizuizi vya kiuchumi dhidi ya Iran kwa hatua za awali, kufunguliwa kwa njia salama ya usafirishaji wa mafuta kupitia maeneo muhimu kama Ghuba ya Uajemi na kuanzishwa kwa mazungumzo mapana ya baadaye yatakayohusisha masuala ya nyuklia, usalama wa kikanda na uhusiano wa moja kwa moja kati ya Washington na Teherani. Katika hatua iliyozua mjadala mkubwa wa kisiasa, Israel haijajumuishwa katika mazungumzo haya licha ya kuwa mshirika mkuu wa Marekani katika operesheni ya kijeshi dhidi ya Iran. Zaidi ya hayo, Pakistan inayosimamia upatanishi haijaitambua Israel kama mshiriki rasmi wa mazungumzo hayo. Hali hii imeibua maswali mazito kuhusu usawa wa mazungumzo hayo na uwezekano wa kuibuka kwa mvutano mpya, hasa ikiwa Israel itahisi kuwa imewekwa pembeni katika maamuzi muhimu yanayogusa moja kwa moja usalama wake. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanaeleza kuwa kutoshirikishwa kwa Israel kunaweza kuwa sehemu ya mkakati wa kidiplomasia wa kuharakisha makubaliano kwa kuondoa vikwazo vya kisiasa vinavyoweza kuchelewesha mchakato. Hata hivyo, baadhi yao wanaonya kuwa makubaliano yatakayofikiwa bila ridhaa ya Israel yanaweza kuwa dhaifu katika utekelezaji wake na hata kusababisha hatua za upande mmoja kutoka Tel Aviv ambazo zinaweza kuvuruga juhudi za amani. Kwa upande wa Pakistan, jukumu lake limekuwa la kipekee na lenye ushawishi mkubwa. Nchi hiyo imeweza kujenga daraja la mawasiliano kati ya pande hizo mbili zinazopingana kwa muda mrefu, ikitumia uhusiano wake wa kidiplomasia na kiusalama pamoja na Iran na ushirikiano wake wa kimkakati na Marekani. Diplomasia hii ya kimya kimya imekuwa muhimu sana katika kupunguza mvutano na kufanikisha hatua za awali za kuelekea makubaliano. Wakati huo huo, hali halisi ya uwanja wa vita imechangia kuongeza shinikizo kwa pande zote mbili kukubali mazungumzo. Mashambulizi ya mara kwa mara, gharama kubwa ya kijeshi pamoja na athari za uchumi wa dunia hasa katika soko la nishati vimeifanya vita hii kuwa mzigo mkubwa kwa pande zote. Kupanda kwa bei ya mafuta, usumbufu wa usafirishaji wa kimataifa na hofu ya kusambaa kwa vita katika eneo zima la Mashariki ya Kati ni baadhi ya sababu zilizochochea haja ya suluhisho la haraka. Katika muktadha mpana zaidi, hatua hii ya kuelekea makubaliano inachukuliwa kama mabadiliko muhimu katika siasa za kimataifa, ukizingatia historia ndefu ya uhasama kati ya Marekani na Iran. Ikiwa waraka huo utasainiwa rasmi, utakuwa si tu mwisho wa mapigano ya sasa, bali pia ni mwanzo wa ukurasa mpya wa mazungumzo ambayo yanaweza kubadilisha mwelekeo wa uhusiano wao wa muda mrefu. Hata hivyo, pamoja na matumaini hayo, bado kuna tahadhari kubwa kutoka kwa wachambuzi wanaosema kuwa makubaliano ya haraka ya ukurasa mmoja hayawezi kutatua mzizi wa mgogoro huo. Masuala nyeti kama mpango wa nyuklia wa Iran, uwepo wa majeshi ya Marekani katika eneo hilo na ushawishi wa Iran kwa makundi ya kijeshi Mashariki ya Kati bado yanahitaji majadiliano ya kina na ya muda mrefu. Kwa sasa dunia inaendelea kufuatilia kwa karibu hatua hizi za mwisho za mazungumzo. Ikiwa makubaliano haya yatakamilika kama inavyotarajiwa, yanaweza kuleta pumziko muhimu la mapigano na kutoa nafasi kwa juhudi za amani ya kudumu. Lakini pia kuna uwezekano kuwa hii ni hatua ya mwanzo tu katika safari ndefu na ngumu ya kufikia utulivu wa kweli kati ya Marekani na Iran pamoja na eneo zima la Mashariki ya Kati.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.